Kusema ukweli pambano lipo na sio kwamba sijakuwa na pesa ya kumlipa Dotto Magari. Hiyo sio kweli. Kwanza naomba nirekebishe hiyo. Dotto Magari na Kidunda nani ambaye atakiwa alipwe hela nyingi zaidi? Dotto Magari na South Africa nani ambaye atakiwa alipwe hela nyingi zaidi au Namibia? Kwa hiyo hiyo sio kweli. Ila kilichotokea ni kwamba wale watu watatu wote wanataka pambano. Na unaangalia ni nani ana impact kubwa kwa jamii. Kuna Mwijaku, kuna Babalevo, kuna huyo Dotto Magari. Hao wote wanataka pambano. Wewe ukiambiwa uchague wawili wapigane utamchagua nani binafsi?
Swali limerudi kwako.
Kwenye hao watatu uchague wawili wapigane. Ah, okay. So issue sio swala la malipo.
Swali limejibiwa sana.
Kama anaweza kusema kwamba okay, Mungu akijalia nitafanya na Babalevo na uwezo wa kumlipa, au nitafanya na Mwijaku na uwezo wa kumlipa, hilo swala haliwezi kushindikana kumlipa nani Dotto Magari. Yaani kitu kidogo sana.
Tusubiri.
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 Anamtaka Babalevo. Anamtaka Babalevo. Hapana, sijakataa. Ila Babalevo ilitakiwa apigane na Mwijaku kwa sababu wale nao wana kila mtu ana mambo yake ya chini chini.
Tusubiri.
Kwa hiyo design kwamba wale pia wana impact kubwa sana na wana watu wengi kuliko huyo Dotto. Dotto wana watu wengi kama Babalevo au kama, tuombe Mwenyezi Mungu.
Hapo nadhani warudishe kwenye website. Ndio kuna watakuwa na upload website information hapo kila siku. Ndio maana nikajaribu kutaja website hiyo ili hata kama kuna swali lingine, majina, spelling na nini utapata huko. Kwa hiyo ili pambano hizi atakuwa Dotto, atakuwa Mwijaku, Mwijaku atakuwa nani, tutapata huko. Sababu tarehe 1, yes.
Lakini pia tutarajie Yusufu Mlela akifanya rematch na mkali wenu. Hiyo pia ni uhakika.
Anataka rudia.
Lakini kwa kanuni za ngumi zipoje kati ya Dotto Magari na Babalevo, weight zao zina balance pamoja?
Wale sio, wale ni wafurahishaji. Wale sio kwamba ni professional. Lakini pia still weight zao zinaendana. Lakini wale wanakuja kwa ajili ya kufurahisha, kwa hiyo sio ngumi za kulipwa. Wale ni kusaini mkataba kwamba bana sisi tunapigana, tunapigana wote sio mabondia. Kwa hiyo wanaopigwa ndo vile, lakini still ni kwamba watakuwa wanavaa vitu vya kujikinga this time kwa sababu ili mtu asiumie akashindwa kufanya majukumu yake mengine. Tumeona wanafanya majukumu mengi, wanapambana, wani sijui maambasada wa kampuni tofauti tofauti. Kwa hiyo na sisi tunajitahidi kuwalinda ili pia wasiumizane. Of course, yeah. Tegemea hata leo ilitakiwa wawepo, sema binafsi tu nilikuwa na mambo mengi, so nilishindwa kuambia muda gani watakiwa wafike.
Na mtu mwingine anaitwa Baba, kwa nini msimuite baba?
Eti baba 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 baba.
Baba Mwijaku, Baba Levo.
Hilo swali lako tutalifikiria wakati mwingine tutalijibu. Asante sana.
Nadhani utakuwa umekamilisha sasa ile H baba magari nani na nani.
Jamani, tunashukuru sana.
Jamani, asanteni sana.
Huyu mpinzani wetu South Africa. Mimi waga sinaga maneno mengi sana ya kuongea. Naona kawaida mnajua, ndio maana waga nasemaga ajavyo ndivyo tumpokeavyo. Kwamba watu wasiumize sana kichwa wakajua kwamba bwana iko hivi iko hivi iko hivi. Mimi mwenyewe ndo naongea na mimi ndo nafanya kazi. Mimi tunachowaambia Tanzania msio na shaka. Mara nyingi napenda nifanye vitu ambavyo Watanzania wenzangu mnapenda na nawahakikishia mtapenda zaidi na mtaona. Kwa hiyo siwezi nikaongea maneno mengi hapa, nyewe sema tunaweza tukamkufuru Mungu hapa. Mimi nataka kuonyesha vitendo tu basi kwamba swala nimeletea na nimelikubali, basi watu waje kuona kwamba tunafanya kitu gani. Ndio maana tunasema ajavyo ndivyo tumpokeavyo. Kwa hiyo watakutana na Jini Makata sasa. Kwa hiyo yeye kama anajiita hivyo hapa atakutana
Neta.
Anajiita Terminator.
na Jini Makata. Kwa hiyo tutaangalia tunampiga kwa staili gani. Kwa hiyo kwa Watanzania napenda muwe free, napenda sikio nikipigana pale mnakunywa maji mnaangalia, ndio burudani yetu. Kwa hiyo sina maneno mengi sana. Asante sana.
Kabla tujaenda mbele, anataka makofi yake. Kabla tujaenda mbele kwa uharaka zaidi, kama kuna swali lolote, swali kwa Kidunda. Yes.
Kidunda, tumeona rekodi zako kubwa ile, lakini jina lako la pili Makata, ndio eh? Lakini kwa upande wa kula naitwa Terminator. Hayo majina mawili inaonekana tayari kuna vita kubwa sana. Kwa sisi wa Tanzania tunatamani kuona Kidunda kufanya vizuri zaidi, lakini hapo kabla Twaha Kiduku alipigwa na yule jamaa kwa namna moja ama nyingine. Umejipanga vipi sasa kukabiliana na mfupa ambao ulimshinda Twaha Kiduku? Wewe utauweza kwa staili gani kwa kuambia Tanzania?
Kwanza mimi napenda kwanza kuongea kitu kimoja. Unajua wale wenzetu wanatumia sana mitambo mitambo hivi. Ndio maana utakuta mtu anajiita yeye sijui Terminator. Sisi huku vitu vyetu vya asili ndio maana nakwambia mimi jini bwana. Jini wenyewe sisi Waarabu, unajua tumekaa sana Uarabuni huko. Unajua kitu gani? Na katika unajua sisi waga na makocha wengi. Katika formula zote makocha wangu ndio najua. Kwa hiyo mimi nikishakwambia kitu basi ujue kamati yangu ya makocha tushakaa na tushajua na tushamfuatilia na tumemuona. Basi wewe mimi na kwa hii tu uje kuangalia furaha basi.
Kaka pale.
Kibunda, umekuwa ni bondia ambaye unawahitaji mabondia wagumu wa namna hiyo, kwa maana bondia Kongo Oipa ulimhitaji baada ya kumpiga Dullah Mbabe, ukaenda kusawazisha, ukaweka level sawa, na huyu amekuja kwa umemhitaji. Nini siri ya Kibunda kuwahitaji mabondia wa namna hiyo?
Kwanza mimi bwana, kwanza cha kwanza kuambia naishi kule Mburahati Barafu. Watu wakiona wananiambia jiki dawa madoa. Wenyewe watu wanapenda kuniita jiki dawa madoa. Naambia nyie mbona mnaita mimi dawa madoa? Unajua bwana, nguo ikiwa chafu ikiwa nini huwaga tunatumia dawa madoa. Oh, mpaka wanaita jina hilo wanajua mwenyewe mpenda vitu vigumu. Na kama mpenda vitu vigumu basi najua mwenyewe nafanya kitu gani. Kwa hiyo mimi napenda kwa watu wa off. Alipoanza yeye yule na mimi ndo nimeanza huko huko. Kwa hiyo siri hiyo anazojua yule na mimi nazijua hizo hizo. Kwa hiyo nahisi mtakuja kuona mchezo mzuri.
Swali la mwisho kabisa, tena mbele. Mawili ya upendeleo kwa sababu imebaki wawili. Okay? Unaweza kuanza. Yeah.
Hongera Kibunda kwa wewe ni bondia. Legacy wewe ushamaliza ziara yako kule Kongo na ushakumalizia pia safari vita bondia sehemu nyingine. Bondia ambaye unaenda kucheza naye alikuja alikuwa akirudi, Watanzania wote walishtuka kwamba Twaha amepigwa kama mtoto, na maneno yakaanza kusema kwamba Twaha wakati wake umefika ukingoni, ila Kibunda unaenda kubeba dhamana ambayo Watanzania wanaamini kwako, lakini pia wanaamini ni bondia ambaye tayari ameshafanya vizuri kwa Mtanzania na amefanikiwa kwenye taifa. Nadhani itaenda kuwa ni pambano namna gani, na unadhani wapi Twaha alipokosea, wewe unaenda kusahihisha? Swali langu la kwanza. Lakini swali la pili, uliache ngumi kwa kata ukiacha kuwachezesha Ndombolo Sebene, tutaona show siku hiyo kwenye ring.
Sebene. Mimi nataka kukwambia kwamba mimi makocha siwaingilii kwa sababu vitu wanafanya makocha wanatulia, ndio kamati yangu ya ufundi vinakaa vinaangalia. Mimi mzee wa kufanya kazi, mimi mzee wa utawala. Ndio maana nakwambia kwamba muondoe shaka. Yule alipoanzia si kaanza ama acha na sisi tumepita. Kwa hiyo formula zijue na mimi nazijua. Ndio nakwambia na kukushia kwamba yeye ajaje ndivyo tumpokea. Kwa hiyo katika swala hilo wewe usijali. Na yeye kama kwa sababu mara ya kwanza tunakumwesha kumchezesha yule Ndombolo akacheza. Kwa hiyo na hii tutampiga tutamchezesha atakuwa naye atacheza. Nakumbuka yeye tulimwambia utacheza Ndombolo na alicheza pale, alipiga sisi begi gani akafanya tukamchezesha. Kwa hiyo na huyu tunaweza tukamteka akili yake na akacheza. Kwa hiyo hilo wewe ondoa shaka, siku wewe kunywa maji tu kama mimi hivi. Huku naangalia ngumu.
Swali la mwisho.
Na tena nataka nikujibu kwamba hii ndio imenifanyisha leo mnione. Na nahisi na kama ikiisha hii sio kama unaweza kuniona. Sikambi. Sasa ndaonekana utaniona vipi? Hii ndio imefanya leo tumnione. Lakini nahisi tukimaliza hapa kunipata mimi utafanya kazi.
Safi sana.
Sababu akienda kufichwa sikwambii ndio naenda kufichwa wapi, nitafichwa kabisa nisionekane. Kwa hiyo kwamba tunahakikisha kwamba tuna dhamira kufanya jambo watu wafurahi.
Makofi kwake jamani.
Kwa upige makofi mdogo wangu.
Huyu vipi? Au kina Terminator ametupa.
Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Lulu Gaitan Kayage. Kwa upande wa mabondia wa kike, kama utawazungumzia mabondia wa kike bila kutaja Lulu Kayage, Mwanne Haji, Fatuma Yazidu, utakuwa bado hujataja ngumi za kike. Kwa sababu sisi ndo waanzilishi wa kuleta ngumi za kike zikapendeza ulingoni. Japo kidogo saizi wametuweka pembeni, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu mapromota saizi wanatuona na wanaweka ngumi ambazo zinaeleweka.
Nimejiandaa vizuri kupambana na Jessica. Kwanza nimelipenda hili pambano kwa sababu ni upinzani wa Kinondoni by Kinondoni. Kwa hiyo tulishapigana, kwa tunarudia tena. Kwa hiyo ajiandae vizuri, kama kajipanga basi mimi ni mkubwa kwake, ila nitamuonyesha ngumi, nitamfundisha ngumi zilivyo kwa sasa kwamba tunaendaje.
Mwenye swali kwake? Yes, taruhusu mawili tu nafasi ya upendeleo. Kaka mkubwa.
Lulu, unakwenda kupigana na kijana ambaye alianza mara ya mwisho alipoteza, akakuja kivingine na aliahidi hilo kwamba atakapokuja kwenye pambano jingine atakuja kivingine. Nini ambacho umejiandaa nacho kumzuia bondia huyu, kwa maana ni mchanga, kwa maana ni kijana kuliko wewe ambaye umeanza muda mrefu pia? Nini ambacho umejiandaa nacho?
Kwanza nimefurahi kupewa kijana kwa sababu huyo huyo kijana alicheza na mimi nikiwa nanyonyesha na mtoto wa miezi 2. Afu akamaliza na mimi round. Sasa hivi nina mtoto miaka 5. Unajua nitakuwa nimejiandaa vipi? Alafu kwenye kupoteza, kapoteza najua amekuja kivingine. Lakini Lulu yule ambaye yeye anamtegemea sio Lulu huyu ambaye anamuona leo. Nimeshafanya mazoezi ya kutosha, sinyonyeshi sasa hivi. Silei, nishamaliza. Kwa hiyo nipo tayari kwa ajili ya kupigana. Hata zile ngumi tulizokuwa tunazipenda kipindi kile Morogoro, nimecheza feti na Mwanahaji Morogoro na Cheka na Marehemu Mashari. Nafikiri buti yetu ndio ilileta hamasa uwanja mzima kuliko main card. Kwa hiyo naitaka ile pambano ndio liwe hili tunalocheza na Jessica Mkina.
Makofi kwake. Nani kasema wanawake hawawezi? Umesikia hiyo kitu? Ulikuwa unataka kuuliza swali, yes?
Baada ya Jessica kupoteza, naamini wewe ndio daraja la kumsogeza wewe kufikisha ile ngazi yako. Umecheza pambano gumu zaidi dhidi ya Sara, pambano ambalo limvutia zaidi kuliko hata mapambano ambayo umepigwa. Unadhani litakuwa ni pambano gumu kiasi gani? Una nini la kumwambia Jessica kwamba wewe sio daraja na wala sio jiki ambaye yeye anataka kuinua kumfikisha Sara?
Yaani kama anakuja akitegemea mimi ni daraja asahau, kwa sababu mwezi wa ulioisha nimetoka kucheza Namibia na Nigeria. Nimecheza na bondia ambaye ana mechi 13 atoka jeshi. Ana KO 12 lakini kashindwa kunilaza. Sasa yeye ambaye anakula ugali dagaa kama mimi, yani sio daraja, yani hapa yeye ndo ananipandisha mimi kurudi juu. Kwa sababu mwenyewe nawataka hawa ili wanirudishe. Situmai kapanda kupitia kwangu na kipindi hicho nanyonyesha. Mimi na mechi 23 sijawahi kupigwa KO. Wanawake Tanzania, mwanamke pekee ambaye amecheza mapambano mengi ya nje na hajawahi kupigwa KO ni mimi. Nasafiri mechi za kimataifa namaliza napigwa kwa point, sijawahi kupigwa KO. Ingia angalia wanawake, kuna mwanamke yote Tanzania ambaye hajawahi kupigwa KO.
Rekodi kubwa, makofi kwake. Nadhani hicho kivumbi mmeshaanza kukiona. Swali la mwisho.
Swali la mwisho, Lulu ulikuwa nje kwa muda mrefu sana. Sina uhakika kama ulikuwa unafanya kazi ya masumbwi au ulikuwa unafanya kazi tofauti. Kama ulikuwa unafanya kazi ya masumbwi, imekusaidia kwa kiasi gani kuimprove? Lakini kama ulikuwa unafanya kazi tofauti na masumbwi, unafikiri kwa wakati ambao umerudi hapa sasa utakuwa umejijenga kwa kiwango ambacho unaweza kufanya upinzani kwenye ulingo?
Kweli nilikuwa nje kwa muda mrefu na sio kwamba nimemaliza, bado nipo na bado kazi inaendelea. Na ninapokuwa kule hawajanizuia mimi kufanya kazi ya masumbwi. Nipo kule kwa ajili kuna filamu inaandaliwa ambayo nimeshirikishwa humo. Kutoka Afrika niko peke yangu. Na bado vile vile kwenye nafasi hiyo hiyo naenda kushirikishwa movie. Bado kuna nafasi ambayo tumepewa wa Tanzania inakuja usoni mtaipata. Tumepewa kupeleka wanawake 15 na ligi inaandaliwa Ujerumani. Na hisi Mungu kama atafanya wepesi itaanza mwezi wa 9 mwaka huu. Kwa hiyo Tanzania tutapeleka timu, japo haijawa rasmi, itapewa rasmi na katibu, lakini ipo. Kwa maana kwamba faida iliyotufanya mimi nimeenda kule tumepata faida gani? Tuna faida kubwa sana. Tutapeleka mabondia 15 wa kike, wataenda kushiriki ligi ambayo watakaa kule mwaka mzima kwenye mzunguko wa hiyo ligi mpaka inaisha. Kwa hiyo kwamba sio kwamba nilikuwa sifanyi mazoezi, nafanya mazoezi. Ndio maana nimecheza mechi Kampala, nimecheza mechi Nigeria, na bado nimecheza mechi tarehe 1 mwezi huu Tanzania hapa hapa. Kwa hiyo bado mazoezi mimi nafanya na sijawahi kuacha mazoezi kwa sababu mazoezi ni sehemu ya maisha yangu.
Okay,